Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ukitazama current artists wanaopatikana kwenye record label ya msanii Kanye West, Good Music, ambayo ilianzishwa tangu mwaka 2004, kuna Kanye West mwenyewe, kuna Pusha T, kuna Q-Tip, kuna 070 Shake, kuna Vari pamoja na Sheck Wes Bad. Former acts ama artists ambao wamewahi kupewa push kubwa na hii record label ya kimuziki ambayo imeweza kuwafungulia milango wasanii mbalimbali. Basi John Legend ni miongoni mwa watu ambao muziki wao ama maisha yake ya ustaa kwenye muziki yalianzia hapa, na ni kutokana tu na kuanza kufanya kazi chini ya Good Music tangu mwaka 2004 mpaka mwaka 2016, ambapo aliamua kuachana nao na kufanya kazi na record label kubwa tu zingine. John Legend licha kuwa hakuwa tena Good Music, lakini alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Kanye West. Lakini mwaka jana Kanye West alipokuwa kwenye interview via Drink Champs akawazungumzia wasanii wawili ambao walikuwa chini yake, chini ya Good Music, John Legend pamoja na Big Sean, ya kuwa ni watu ambao amewatengenezea maisha mazuri sana, lakini walikuja kumsnitch, hasa kuonekana kutokum kumsupport kipindi ambacho alikuwa anawania urais kwa mwaka 2020 nchini Marekani, na John Legend pamoja na Big Sean kumsapoti Joe Biden badala ya yeye ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yao. Na baada ya interview hiyo tuliona the way ambavyo Big Sean alifunguka, lakini kwa sasa kwa mara ya kwanza John Legend amekuja naye kufunguka kilichopelekea kutokuwa na ukaribu na rapper Kanye West, ambapo ameweka wazi kuwa ukaribu wake na Kanye West ulianza kudhoofu kipindi tu ambapo Kanye West alianza kuwa na ukaribu mkubwa sana na Donald Trump na kushirikiana naye kwenye mambo mbalimbali ya kisiasa. Lakini hiki ni kitu ambacho tangu mwaka 2018 John Legend hakuvutiwa nacho kutokana kuwa mtazamo ama mlengo wa Donald Trump kwa watu weusi kwa nchini Marekani haukuwa mzuri, na hivyo ndipo ukaribu wake na Kanye West ukaanza kudhoofu. Lakini haikuishi hapo, amekuja kusema na kuweka wazi kupitia interview ambayo kutokuwa na ukaribu positive ama urafiki kati yake na Kanye West ulikuja kuchagizwa zaidi na yeye mwenyewe kuto kumsupport Kanye West, kitu ambacho Kanye West kilimchukiza pakubwa sana. Na katika kipindi hicho ni John Legend kuonekana kumsupport Rais Joe Biden. So ameweka wazi kupitia The New York John Legend kuwa hiki ni kitu ambacho kilimchukiza pakubwa sana Kanye West, na hivyo urafiki wao ni kama ukawa umepotelea hapo, licha kuwa ajui ni nini ambacho kitafuatia baadaye, kama atakuja kureconcile na kuendelea na kuwa na ushikaji wao, licha kuwa hawafanyi kazi tena kwa pamoja. Ni John Legend hayupo Good Music, tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa, lakini hiki ndicho ambacho ameweza kuweka wazi kuwa kutokumpigia kura Kanye West kwenye uchaguzi mkuu wa nchini Marekani wa urais ndicho chanzo kikuu ambacho kimewafanya kutokuwa sawa mpaka sasa. Hii hapa ni SNS Management.